Mlango wangu leo ataufungua mwenyewe. Hii ni amri ya kifalme. Toa jiwe, toa jiwe, lazima Danieli atoke. Toa jiwe, toa jiwe, jiwe juu ya watoto wangu, jiwe juu ya biashara yangu, jiwe juu ya ndoa yangu. Wewe uliyeweka jiwe, toa jiwe juu ya mabinti zetu wasiolewe, toa jiwe. Halo, wakalisukuma, wanamkuta Danieli mzima, watakuta watoto wako wazima, biashara yako itatoka ikiwa salama, ndoa yako itatoka ikiwa salama, maisha yako yatatoka yakiwa salama, watoto wako watatoka salama, kanisa litatoka salama, afya yako itatoka salama. Wakatoka. Alafu mfalme akasema, sasa sikilizeni, mmetoa jiwe? Akasema ndio baba, mmetoa. Akasema tafuteni kamba nzuri, si mlimsukuma apandishe na kamba za sponge, unakwenda kutoka kwenye umasikini kwa mtelezo. Halo, walikuloga usiolewe, utatoka kwenye ubachela, kwenye usingo, na utatoka kwa michango yao ya laki mbili mbili. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Akasema tafuteni kamba, weka vitambaa vizuri, asiumie kwenye kwapa, kwenye mabega, halafu mtoeni. Walikuwa wanaloga usipate wateja, ndo wataamuliwa wewe wateja wako wanunue kwa wingi. Yaani unajua waliokuwa wanaloga watu wasije hapa, wao ndio watakuwa mashemasi wa hapa, waalike na wengine.